Tuelekeza pamoja na viongozi wake akiwemo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, wabunge, mawaziri, madiwani na viongozi wa ngazi zote. Ni Biblia inaagiza katika kitabu cha Warumi sura ya 13 tutii mamlaka zilizopo zinazotuongoza. Hazipo tu, bali Mungu anazitambua kuwa zipo. Amen. Sio lazima zitende mema kwetu. Hata kama ni kiongozi mkatili, mkorofi, bado tunaambiwa tumtii na tumheshimu. Jambo la tatu ni waombe wa Tanzania wote wenye mapenzi mema tuendelee kuiombea nchi yetu, hasa kipindi hiki cha kuelekea katika tukio kubwa la uchaguzi mkuu wa viongozi mbalimbali, rais, wabunge na madiwani. Hivyo ni wajibu wetu kuiombea nchi na uchaguzi kwa ujumla, ili tupate viongozi wacha Mungu, yaani wenye hofu ya Mungu, ili amani ya Tanzania, amani ya taifa letu iendelee kudumishwa kama inavyoitwa Tanzania, kisiwa cha amani. Hii haitokei tu, ni kutokana na moyo wa uvumilivu na kuchukuliana mapungufu tulionayo wa Tanzania. Tujipigie makofi wa Tanzania. Tunaweza kupita mahali pagumu penye shida, lakini tutasikia Watanzania wametulia, wameshirikiana, wamekubaliana. Hata kama kiongozi angekuwa amekosea, bado tunashauriana tu kwa wema. Tunza kumpa nafasi nyingine ikimpendeza, na tuendelee kumwamini, kumwombea kwa Mungu kama ambavyo Timotheo anasema, tuombee wafalme na wenye mamlaka. Amen. Watuongoze katika upendo, wasiwe na hasira juu yetu, watutendee haki yetu ambayo Mungu anataka watutendee, wasipindishe. Amen. Na Mungu awabariki. Yangu mimi ni hayo, niseme karibuni sana. Hatua zingine tutasikia katibu wetu wa jimbo wa kanisa la mahali ataendelea kutoka kwenye utaratibu. Mjisikie kuwa huru. Mimi nawashukuru wote, sina kingine cha kuwapa isipokuwa niombe Mungu akulinde, akupe umri mrefu, lakini katika Bwana. Amen. Sio umri mrefu katika uovu, katika Bwana. Mungu awabariki. Amen.
Kama nilivyotambulishwa, mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Majengo, ambapo Kagoma mimi ni mwananchi wangu. Kwa hiyo kwenye utaratibu wa ujenzi ninawaomba mchange tu zile pesa, ulinzi upo wa kutosha. Na ninawakaribisha wageni wote, askofu pamoja na wachungaji. Mahali hapa mko mahali salama, mjisikie mko Majengo ambapo pana amani, ulinzi uko wa kutosha. Baada ya kusema hayo, ninawaachia kazi moja watumishi wa Mungu. Muendelee kuomba amani kwa ajili ya nchi yetu. Na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Ninaomba sana watumishi wa Mungu, mnapokuwa mnaingia kwenye maombi, muiweke nchi yetu kwenye maombi ili tuweze kuvuka salama. Na niwatake tu wananchi wote, itakapopulizwa filimbi ya kuchukua fomu ya udiwani, fomu ya ubunge, mnaruhusiwa kwenda kuchukua fomu ili tuchague viongozi ambao wanaendana na kazi ya Mama Samia, kwa sababu Mama Samia kwa upande wa chama tumemaliza kupendekeza. Kwa hiyo tuendelee kuomba kwa ajili ya uchaguzi unaokuja. Baada ya kusema hayo, ninasema asante.